Kuna wakati huwa tunafikiri kuna vitu tukiwa navyo au watu fulani tukiwa nao au hatua fulani katika maisha tukiifikia ndipo tutakuwa na furaha. Lakini usichokijua, unaweza kupata ulichokuwa unakitafuta, unaweza ukampata uliokuwa unamtafuta, na unaweza kufikia hatua fulani ambayo uliokuwa unaitafuta. Labda ulikuwa unatafuta kazi fulani au ulikuwa unatafuta kufikia hatua fulani katika biashara yako, lakini bado ukawa ni mtu ambaye unayekosa furaha katika maisha yako. Sasa kuna tabia za ndani yako ambazo ukiwa nazo bila kujali kuna nini au umepata nini kwenye maisha yako, ukiwa na hizo tabia lazima furaha utaikosa. Na ndio hizo tabia ambazo nataka tujifunze ili ujue namna ya kuziepuka. Tabia ya kwanza ni kujilaumu kwa makosa yaliyopita. Kama una tabia ya kujilaumu kila wakati kwa mambo yaliyopita, lazima utakosa furaha. Kuna watu wengi wanajilaumu kwa sababu walifeli, mwingine anajilaumu kwa sababu alifanya kosa fulani ambalo limeacha alama ya kudumu katika maisha yake. Unachotakiwa kujua ni kuwa huwezi kurekebisha makosa yaliyopita kwa kujilaumu. Unarekebisha makosa yaliyopita kwa kufanya jambo fulani ambalo tofauti na lile ulilofanya. Kwa hiyo jisamehe na fungua ukurasa mpya. Anza maisha mapya ili uweze kuwa ni mtu mwenye furaha. Tabia ya pili ni kutothamini ulicho nacho. Usipothamini ulicho nacho huwezi kuwa ni mtu mwenye furaha katika maisha yako. Watu wengi wanaamini kile wasichonacho ndicho ambacho kinachokosesha furaha. Lakini ukweli wa mambo ni kuwa kudharau ulichonacho ndicho kinachokosesha furaha zaidi kuliko kukosa kile kitu ambacho hauna. Kwa hiyo usipothamini ulichonacho huwezi kufurahia. Kwenye maisha ya kawaida ukipata kitu kipya unakuwa unakitamani na unafurahia kwa muda mfupi. Lakini baadaye ukishakizoea unaanza kukitamani kitu ambacho hauna. Kwa hiyo njia pekee ya kufurahia maisha yako ni kufurahia ulichonacho. Kuna mtu mwingine anakitamani sana ulichonacho sasa hivi ujue. Kuna mtu mmoja aliwahi kusema kwamba alikuwa ananungunika na kulalamika sana na kujilaumu kwa sababu hana viatu. Mpaka siku alipomwona mtu ambaye hana miguu kabisa, akasema hapana, nimekosea na najutia makosa yangu. Kumbe nilikuwa nalalamika sina viatu, kumbe mwingine hata miguu ya kuvalia hivyo viatu hana. Kwa hiyo jifunze kuappreciate, kukithamini na kuvalue kitu ambacho ulichonacho. Tabia ya tatu inayoondoa furaha ni hofu ya usichoweza kukibadilisha. Kuna watu wanakosa furaha kwa sababu wana hofu ya kitu fulani, lakini kile kitu ambacho wanachokihofia hawana uwezo nacho. Siku zote focus on what you can change. Zingatia na weka akili yako na macho yako kwenye kitu ambacho unachoweza kukibadilisha. Usishughulike na mambo ambayo huwezi kuyabadilisha. Tabia ya nne ni kutamani au kutaka kusifiwa au kutambuliwa kila wakati. Sio kila wakati unataka kusifiwa, kila wakati unataka kutambuliwa. Tafsiri yake ni kwamba unatafuta kitu kinaitwa validation. Yaani wewe muda pekee ambao unajiona una thamani katika maisha yako ni watu wakikwambia kitu, watu wakwambia unaweza, watu wakwambia una muhimu. Mtu yeyote asiposema hivyo, basi furaha yako inapotea. Kwa hiyo maana yake ni kwamba siku zote furaha yako inashikiliwa na mtu mwingine, na furaha yako ikishikiliwa na mtu mwingine ni hatari sana, kwa sababu huyo mtu ndio anakuwa anaimonita furaha yako. Anaamua wakati gani ucheke, wakati gani unune, wakati gani ufurahi, wakati gani usifurahi. Kwa hiyo kila wakati ukiwa ni mtu ambaye unapata validation kwa watu kuzungumzia kuhusiana na wewe, maana yake ni kwamba hutakuwa ni mtu ambaye una furaha wakati wote. Tabia ya mwisho ni kujilinganisha na wengine. Yaani wewe kila wakati unafanya comparison. Mtu yeyote anayejilinganisha na wengine na kujiona hafai hawezi kufanikiwa katika maisha yake. Kujilinganisha na wengine sio mbaya kama unajilinganisha ili ujifunze na kama unajilinganisha ili ikupe hamasa. Lakini hii ninayozungumzia hapa ni ile mbaya ambayo unajilinganisha afu unajiona kwamba hauna thamani. Unajilinganisha afu unajiona kwamba wewe pekee ndio ambaye umepoteza mwelekeo. Ukijilinganisha kihivyo lazima utafeli. Kumbuka kila mtu kwenye maisha yupo katika wakati tofauti tofauti. Inawezekana wakati wako upo katika kujenga msingi, lakini wakati wangu nipo kwenye kupaua. Ukijilinganisha lazima utaboronga tu. Mwingine inabidi akutie hamasa ila asikufanye ukajidharau. Na wengine si kujilinganisha mafanikio tu, wengine wanajilinganisha hadi miili yao, wanajilinganisha urefu wao, wanajilinganisha muonekano wao. Mwisho wa siku wanajichukia.